Odi. Odi. Wenyewe.
Ah,
Mwage mnaitika basi. Yaani mimi unaniacha napiga hodi nabisha hodi mpaka kitu gani bwana?
basi ushaanza mambo yako tayari.
Ah, so nishaanza mambo yangu na nikausha koo mtoto wa watu. Ah.
Karibu ndani basi.
Mimi kiukweli hapa sijaja hata kuingia ndani. Nimekuja kukuletea taarifa kabambe.
Taarifa?
Usiseme tu taarifa, malizia na taarifa kabambe.
Haya, nipe hizo kabambe.
Hivi wewe na ndugu yako mna tatizo gani?
Ndugu yangu? Ndugu yangu gani wewe?
Kwa leo hii ndugu yako humjui. Rafiki yako mkubwa leo humjui kabisa. Eh? Ndugu yako ambaye mnaongea, mnacheka, mnafurahi, mnaharibu, mnakosoa, mnafanya hivi humjui wewe leo. Ismaili wewe humjui.
Ah, kumbe unamuelezea Ismaili?
Hivi unajua kama Jessica kaachika?
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Ina maana Ismaili amevunja tena uchumba kwa Jessica?
Yaani hivyo unavyoniuliza utadhani kwamba hujui kitu chochote ambacho kinaendelea yani. Aka! Kwa sababu kila kitu unakijua. Kila ambacho kinaendelea unakijua.
Ismaili kagaili kuoa.
Hivi mimi si nilikwambia wewe? Nikakwambia acha kumbembelezea mtu, acha kumbembelezea Ismaili wewe, acha kumwangalia sasa hivi kaachwa tena mara ya pili. Mdada watu anakaa analia, anateseka. Nyinyi furaha, burudani wenyewe, mna enjoy wajisemea wenyewe, si ndio?
Ipti, hivi una voice wewe? Yaani hapa duniani wanaume wote tuko sawa eh?
Sio tu mko sawa. Yaani wewe na rafiki yako mko sawa kila kitu. Kuanzia uharibifu kila kitu. Mko sawa kabisa. Mdada watu sasa hivi mara ya kwanza kaachika. Mara ya pili sasa hivi ametaka mwenye karizia kabisa kuolewa mke wa pili, tena kaachika, na yote kwa sababu yako.
Za kushinda mamangu.
Salama, sijui nyinyi huko nyumbani kwenu.
Namshukuru Mungu mama.
Karibu mwanangu.
Majuzi hapo ulikuja nyumbani kwangu. Kuna kitu ulitaka kuniambia, lakini alivyotokea mke wangu hukuweza kuniambia. Sasa nimemaliza pilika pilika zangu huko, nikaona ni vyema nije hapa kutaka kujua ulitaka kuniambia nini mama yangu.
Hapana babangu, mimi nimekuja kutembea tu nyumbani kwenu. Nimekuja kuwaona wanangu, siku nyingi sijawaona. Na ndio maana nikaona nije niwatembee.
Hakuna kitu chochote mama ambacho ulitaka kuniambia kweli?
Hakuna. Ila kesho kama utapata muda, nitakuhitaji kwa mjomba wako pale. Tuna mazungumzo kidogo.
Kwa mjomba Huseni?
Ehe. Mimi na wewe na mjomba.
Basi sawa, kwa kesho na kesho kutwa nitakuwa nimebanana kwenye mashamba yangu kwenye mananasi, lakini nikipata wasaa baada ya kesho na kesho kutwa, basi tutawasiliana ili kusudi niweze kufika kwa mjomba Huseni.
Sawa.
Na
Na kitu kingine mwanangu.
Mnaona mnachokifanya ni sahihi kweli iko? Hivi nyinyi niwaulize tu kitu kimoja. Mioyo ya watu mnaifanya kama danadana kitu gani? Kwa sababu gani mnaifanya mioyo ya watu kama mipira ya danadana? Kwamba muda wote unapojisikia kucheza uende ukaidundishe dundishe hivi. Tin tin tin, si ndio?
Lakini wewe Ismaili sio mimi.
Lakini wewe ni rafiki yake Ismaili lakini. Na kila kitu mnashare yani. Kuumiza watu. Kufanya mnavyojisikia kwenye mioyo ya watu. Mmekuja yani kama matipa yani. Mnakuja mnapakia mchanga, mnatoa. Mnapakia mchanga, mnatoa. Sikiliza nikwambie. Mchezo mliofanya, mchezo mliouanzisha, sidhani kama unaisha sasa hivi.
Mlilolitafuta jiandaeni kupambana nalo. Sasa hivi mmeatimba. Yaani mmeavuruga kama ni zege mmelikoroga mpaka limekuwa maji. Jiandaeni kujengea zege mlilolikoroga. Nimekuja sina maneno mengi. Nachotaka nikwambie, unavyoniona hapa, ukiona nimenyanyua miguu yangu nimetoka, baba sahau. Yaani ndio naongea, usiseme hii wala he. Unaandika unasoma.
Tulivyosikia hujaongeza mke wa pili, kwa kweli tumefurahi sana. Yaani tumefurahi kwa sababu ndoa yako itadumu sana na itakuwa na amani mwanangu.
Mama, sijaoa mke wa pili kwa sababu mke wangu amebadilika. Amekuwa ni mwanamke bora kwangu. Amekuwa ni mama wa familia yangu, mimi pamoja na wazazi wangu. Sasa nimeona hakuna haja ya kuongeza mke mwingine, hali ya kuwa kila kitu ambacho nakitaka kutoka kwa mwanamke nakipata kwa mke wangu. Hiyo ndo sababu imenifanya nisioe mke wa pili mama.
Kusikia hilo baba, tumefurahi sana. Na hisi kwenye ndoa yenu itakuwa na amani sana na upendo jumla.
Sawa mama, mimi labda nikuache, naomba nikukimbie.
Basi subiri mwanangu, tupike pike upate kula ndio uende nyumbani.
Chakula mama? Hapana, nenda kula na mke wangu.
Haya, na mimi ndo napenda hivyo.
Sawa.
Haya, msalimie mama Kijacho. Haya. Nimeshukuru sana kusikia jambo kama hili.
Sahau kuhusu mimi. Yaani sitaki kusikia cha nini wala nini. Sahau kuhusu mimi. Yaani mimi na wewe kuanzia leo mimi ni basi.
Sasa mambo ya Ismaili na kwetu sisi yani hapa yani sijui nafuata nini sasa hapa yani.
Ah, kumbe hujui mpambe wake. Kumbe alichofanyiwa Jessica na wewe unataka kunifanyia iko iko. Kumbe
Sio hivyo bwana.
nisikilize wewe. Mimi moyo wangu wa urushurushi kama mpira wa danadana. Moyo wangu hauchezewi hata siku hiyo, hata siku moja. Habari ndio hiyo. Kamfikishie na mwenzako. Mpelekee ripoti. Mwambie kayavuruga. Tena safari hii kayakoroga haswa. Liweke hilo akilini kwako.
Tuzungumze basi.
Uzungumze na nani? Mtazame.
Hivi.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Ndugu yangu, karibu kaka.
Hivi unajielewa kweli wewe? Una akili timamu wewe? Wanafanya sisi wajinga eh? Yaani wewe wanatufuata sisi, oh kanibembelezee, kanibembelezee, mimi nimejirekebisha, anataka nimuoe mke wa pili. Kiko wapi ndugu yangu? Wewe upoje?
Kaka, huenda msinielewe katika hili. Huenda mkaniona mimi ni kiumbe cha ajabu ambaye sina huruma, sijali wala kuthamini hisia za mtu. Ila kaka, tambua ndoa ina siri kubwa sana. Ndoa inahitaji uvumilivu. Mimi nimeamua sitaki tena kuoa mke wa pili. Nitakaa na mke wangu kwa sababu amebadilika, ananiheshimu, amekuwa mke kwangu. Kwa hiyo tafadhali na kuomba unielewe katika hili kaka.
Mkewe. Mkeo. Wakati watu sisi wanatutuma akubembelezee, mkeo yuko wapi? Mkeo yuko wapi?
Naomba nisikilize sawa?
Kaka tafadhali, naomba ushushe sauti yako. Mke wangu yuko ndani amepumzika, anahitaji utulivu. Naombeni mnielewe jamani, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, simhitaji Jessica tafadhali. Mke wangu ni muhimu. Mke wangu ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kaka, kama hauna cha kuzungumza, unaweza ukaondoka. Kwa sehemu yote ambayo nimekukwaza na kukukosea wewe pamoja na watu wengine. Tafadhali.
Hivi unajisikiliza vizuri unachoongea? Unakisikia ambacho unachokiongea wewe? Naomba nisikilize sawa? Kuanzia leo hii habari zako usije kuleta siku hii. Hata siku hii moja. Kuanzia leo mimi na udugu fanyaje? Umeshakufa. Usinijue, nisikujue. Fanya yako nafanya ya kwangu.
Huenda nikawa ni mtu ambaye msinielewe, lakini tambueni kabisa, ndoa ina kila kitu. Ndoa ina siri kubwa sana. Tafadhali bro, unaweza ukaenda.
Wahenga walisema utu uzima dawa, na leo amini kilichotokea.
Unaweza ukaenda.
Upendo umekolea, amini kilichotokea. Leo penzi limenona limenoga kwa furaha, amini kilichotokea, nafsi na msuta.
Mjomba, nimeitikia wito wako.
Ni kama nilivyokuwa nilikuagizishia baada ya kupata malalamiko mengi hapo nyuma kuhusu habari ya ndoa yenu. Hakuna mwelewano na mke wako, na nikashangaa sana kwa nini kama kuna mgogoro ndani ya nyumba yake wakati mimi ndo mjomba, ikiwa hajaniletea taarifa.
Na kweli mjomba, nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Mke wangu alikuwa ni mwanamke wa ajabu. Alikuwa ni mwanamke ambaye hanisikilizi. Alikuwa ni mwanamke ambaye hanitii mume wake. Alikuwa hana adabu na mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa kila kitu kimebadilika. Mke wangu ananiheshimu, mke wangu ananithamini, mke wangu ananitii, kila ambacho namwelekeza anazingatia. Na mke wangu amefikia hatua mpaka sasa hivi ameacha kwenda kwenye ngoma, kwenye mashuhuri, marafiki wa ajabu ajabu, kila aina chafu na mbaya kwake sasa hivi hakuna. Lakini pia amekuwa mshauri mzuri kwenye masuala yangu ya biashara. Amekuwa anapunguza sana matumizi na kubana matumizi ili mradi tu majambo yangu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mjomba, kama wanavyosema wahenga, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Na mimi nataka tufanye hivyo mjomba, tusizungumzie yalopita. Sasa hivi tuzungumzie haya mapya, kwa sababu mke wangu amekuwa mke bora kwangu.
Nakuona sasa hivi unapendeza.
Jamani, na wewe fahamu, mbona vitu vya kawaida hivi jamani?
Na kweli vitu vya kawaida, maana unavyowatolea watu wengine macho ambao wasiokuhusu, lazima utakuwa vitu kama hivyo kwako kawaida. Tuachane na hayo. Shoga yangu, yaani wewe ni udugu wangu. Nakupenda na nimekuweka hapa ndani ya moyo wangu. Na unalijua hilo. Na una vitu vyangu vingi sana. Si unanielewa? Na tumefanya mambo mengi sana. Si unanielewa hapo eh? Na kuhusu mume wangu, mabaya yote nilomfanyia unayajua vizuri. Na ni mengi mno ambayo nimemfanyia mume wangu. Na wewe unayajua. Lakini shoga yangu mimi, hata wewe ulivyokuwa unamsalandia mume wangu, yaani namaanisha ulivyokuwa unamtaka mume wangu, nilikuwa najua. Usinywe kama kidonge cha pilitoni kilivyokuwa kidogo vile. Ila jua mimi nilikuwa najua kila kitu, uchafu wako wote nilikuwa naujua. Ila nikaamua tu kunyamaza nione picha inapoishia. Usiniangalie hivyo. Hiyo macho yako hiyo iendelee kuitoa vile vile ulivyokuwa unaitoa kwa mume wangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Faa mimi nimebadilika. Nampenda mume wangu na namheshimu mume wangu. Na kwenye hili sitaki rafiki, sitaki udugu. Sijui umenisikia vizuri?
Na hayo masikio yako uyaweke vizuri na uyategeshe vizuri, unisikilize. Namheshimu mume wangu na nampenda mume wangu. Na una bahati mume wangu hakukuhitaji na wala hakukubalia hilo ombi lako. Hakukubaliana nalo kabisa. Maana mume wangu angekukubali wewe, sijui kama tungekuwepo hapa muda huu. Sitaki urafiki na wewe tena.
Ni jambo jema mjomba, na maisha yote mjomba, subra inavuna mazao makubwa. Na hata kwenye shamba, kama utalima shamba kwa kusubiri subra, mazao utakaovuna yatakuwa yana faida. Na nilisikia kama ulikuwa na mpango au una mpango wa kuoa mke wa pili, nalo hili vipi? Bado unaendelea? Tujue tukusaidie kitu gani mjomba?
Na ni kweli kabisa mjomba, nilikuwa nataka kuongeza mke wa pili, lakini kwa sasa huo mpango sina tena. Nampenda mke wangu, namthamini mke wangu, sitaweza kumwongezea mke wa pili kwa sababu furaha na amani ya ndoa naipata toka kwake.
Sawa, basi mimi nishukuru Mungu kwa hili lililokuwa limetokea na kwa busara zako na kuweza kujua kama mwanamke ni sawa na kuku. Unaweza ukamuinga hapo sasa hivi, lakini sasa hivi akarudi tena hapo.
Wala sitaki mtu awe mshauri kwenye ndoa yangu, mtu wa aina yoyote yule. Sitaki mshauri kwenye ndoa yangu. Mimi nimezaliwa upya hasa kwenye ndoa yangu na kwenye tabia zangu zile siku za zamani zamani sina. Kwa hiyo nakuomba na wewe ubadilike. Si umenielewa vizuri? Japokuwa wewe ulimfuata mume wangu kumtongoza, najua mimi ndo mwenye makosa. Na wanawake wengi tunakosea. Sio mimi peke yangu. Asilimia kubwa sisi wanawake tuna hiyo tabia. Tunawasifia wanaume zetu kwa marafiki zetu. Na sio marafiki tu, hadi kwa watu wengine. Hilo ni kosa kubwa wanawake ambao tunalifanya. Na mimi nilikosea shoga yangu kusifia mume wangu. Ukaamua kwenda kujaribu zile sifa kweli alizosema shoga yangu, lakini umefeli. Namshukuru huyu Mungu, namshukuru amemweka na amenisimamia kwenye hilo. Mume wangu hakukubaliana na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe urafiki umekwisha.
Sasa Faa, ulikofika ni mbali sana. Kumbuka mimi na wewe tumejuana tokea watoto, tumekuwa wote, tumecheza wote. Mpaka hivi leo, mbona ghafla hivyo?
Hata urafiki wetu ulianza ghafla, tuna maana nimeumaliza ghafla kwa sababu kitu kianza kinaanza hivyo hivyo na kikiisha kinaisha hivyo hivyo. Nafikiri unafahamu.
Sawa, lakini hata swala la shemeji, yaani mimi mwenyewe mpaka dakika hii sielewi elewi ilikuwaje kwaje. Yaani shetani usijue hata alinichukua wapi akaniacha kituo gani. Ni shetani, yaani mimi sielewi mpaka dakika hii.
We koma. Hiyo neno sitaki kulisikia la ushetani. Koma.
Kaka unanikosea.
Hamna. Hii hata katika dini bwana, tumeambiwa tuishi na nyinyi kwa akili. Sasa ili kama ni Mungu katuambia hivyo, inatakikana sisi nyinyi tuweze kukaa kwa ustahamala mkubwa sana kuweza kukustamilieni. Maana mwanamke ni sasa na mti mkavu, ukiukunja kwa nguvu unaukata. Sasa ulilolifanya mjomba, kwa busara zako, hivi ndio inavyotakiwa. Na ndoa nyingi zinapanguka panguka mjomba, kwa sababu ya kuwa vijana sasa hivi hawataki kushirikiana na wazee wao katika maamuzi. Inapotokezea matatizo hawataki kwenda kwa wazee wakapata hekima, wakapata busara. Sasa ndoa sasa hivi unakuta zinaenda hivi, leo umeoa, kesho kaachwa, kesho kutwa kaolewa, kesho kutwa kaachwa. Nakushukuru mjomba kwa busara yako,
Sawa mjomba, na mimi nashukuru sana katika hilo. Nashukuru sana familia ya Kikeni kunipa thamani na heshima na kunifanya kuwa mwanenu. Na sasa hivi nimejifunza, ikitokea changamoto yoyote kwenye ndoa ima kwenye familia yangu, nitawakimbilieni wazee wangu. Ila tu nawashukuru sana kwa kunipa thamani na heshima hii kwenu.
asante. Sijui ndugu yangu wewe una lipi la kuongezea hapo?
Nashukuru sana mkwe wangu kwa ulivyofanya. Umetambua kabisa kama mke wako ni mjamzito. Kwa kweli nakushukuru sana. Tena hata mimi nafurahi sana. Unajua kabisa sisi wanawake kama watoto wadogo, alafu wewe ni baba, na mimi nashukuru sana kwa kutambua hilo. Mpaka sasa mko imara na mke wako, nakushukuru sana. Ukipata changamoto yoyote, njoo kwetu. Sisi ndio familia yako. Yule familia yake ya kule, wewe sisi ndio mtoto wetu. Kwa hiyo sisi hatukuchoki, muda wowote, saa yoyote, wewe njoo ugonge hapa, tutakusaidia.
Sawa mama.
Ulikuwa na akili zako timamu. Kwa hiyo hata kama tulikuwa na urafiki toka wadogo, ukaamua sasa utimize ule urafiki wa tukiwa wadogo hadi tuishie mwanaume.
Ndio maana nakwambia sijui shetani ilikuwaje, sijui nilikuwa nimelewa. Yaani mimi sijui Fara, lakini mimi naomba tusifikie huko. Nisamehe rafiki yangu, naomba unisamehe.
Sikia, sija kuomba msamaha hapa. Nimekuja kukupa taarifa hiyo. Sasa mimi hapa nakupenda sana rafiki yangu. Ili na wewe uendelee kuwa rafiki na mimi, na wewe tabia zako badilika.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata kwenye shughuli tutakuwa tuendi Faa?
Unaelewa mtu akwambia nimebadilika? Nimebadilika. Sitaki shughuli, sitaki kigoma, sitaki tarumbeta. Na wewe ukitaka mimi nipende shughuli, sijui niende kwenye shughuli, labda nisikie umeolewa wewe hapo ndio nitakuja kwenye shughuli yako. Lakini mimi tena kupenda shughuli zingine sipo. Na isitoshe sitaki kuona nyumbani kwangu kwa sababu mume wangu asije kaniacha bure.
Faa, umefika mbali sana.
Na mjomba, nilikuwa naomba mniruhusu niondoke kwa sababu kuna watu wanakuja kununua mazao kutoka mjini. Na leo ni siku ya mavuno, mananasi yangu yamestawi vizuri. Sasa nataka nivune niweze kuuza. Kwa hiyo nilikuwa naomba mniruhusu niweze kuondoka.
Sawa mjomba, mimi sina sababu ya kukuzuia. Nilitaka kujua wapi mmefikia kuhusu habari ya ndoa yako na bado kuna changamoto gani sasa ikiwa limekushinda wewe, sisi kama wazazi tuingilie kati. Lakini wakati kama umemaliza kila kitu, mimi nikupe pongezi, na huo ndio ujasiri wa kiume unaotakikana.
Asante sana mjomba.
Na yale mashamba yako yanaenda vizuri sasa?
Shukuru Mwenyezi Mungu, mzee wangu, mashamba yana vizuri, yamestawi vizuri, mananasi yako vizuri mpaka watu wanaona kijicho.
Ndo raha ya kijijini bwana. Ndo raha ya kijijini. Hata sisi tumekulia kilimo na tunaendelea na kilimo. Mungu atakubariki na biashara yako mjomba.
Amin, amin.
Sawa, mimi niseme nakuruhusu.
Asante sana.
Haya, msalimie mwenzio huko.
Haya mama.
Haya.
Haya.
Aya, mwambie na huyo Nunda na yeye aje alime huku bwana. Ake hukutaka kuniletea mke kwanza umeniletea shemegi.
Basi sawa.
Haya bwana mjomba bwana.
Haya, wasalimie huko.
Wahenga walisema utu uzima dawa.
Umeona ndugu yangu? Hii ndio hekima na hii ndio akili tulioifanya.
Ni kweli.
Je, ingekuwa na sisi tungechukua kwa mwache aje, kwani hana kwao, kwani atacho kwenye mti? Nadhani ingekuwaje? Tungekuwa tumeharibu ndoa. Hili ndio jambo la busara, na hivi ndio inavyotakikana. Watoto wanapokuja na kesi, tusikubali tu kuwalazimisha watoto waachwe. Ndoa nyingi zinakosa miongozo. Haya mambo tumefundishwa na wazazi wetu, kwa lazima kwanza tukiona ndoa zinayumba, ndoa zinataka kubomoka, tutengeneze hekima. Hii ndio dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa sio kugombanisha na kuachanisha. Dawa ya ndoa ni kuweza kuwapatanisha na kuweza kukaa watu wakadumu na kuishi. Haya, tukiacha huko kote, nayo bwana huyu mume wako hajarudi
Bado hajarudi, yuko shamba huko.
tangu kipindi kile.
Na ninavyosikia mvua inapiga.
Maana nilimkuta hapo wakati anakwenda, shemeji bwana niachie haraka haraka mpunga wangu huko nishakuwa nafumua.
Kamwambia, we shemegi, umesema unakuja kupumzika. Siku mbili hizo umepumzika nini? Au ana mwingine huko?
Kaka we. Aniolee mke wa pili tena? Hayo maumivu unaleta wewe. Tena nitaumia vibaya.
Asi kawaida tu ndugu yangu. Haya bwana, basi acha tuende bwana tukapata angalau kugonga vituta viwili vitatu, kwa sababu jua ndo linakuja hilo. Mimi nakwambia sawa ndugu yangu, litakalotokea lolote, msije mkakubali kushirikiana na watoto wenu wa kike kudai matalaka na nyinyi mkasapoti. Njoni kwa kubwa zenu kwanza, tutafute nini maana, tutafute wapi panapo tatizo.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa